Those renewable energies or electricity to Europe or to other countries.
Wakenya wametakiwa kuzingatia mafunzo ya kibiashara kabla ya kuwekeza mtaji wao katika biashara mbalimbali ili kujifahamisha na hatari zilizo kwenye biashara wanazowekeza na jinsi ya kuzikwepa. Wakfu wa Work for Life umetoa mafunzo kwa wiki 8 kwa wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo jijini Nakuru. Miongoni mwa walionufaika ni wale waliomaliza kutumikia vifungo gerezani na ambao wanatafuta mwanzo mpya katika maisha. Aidha, wamedokeza kuwa biashara nyingi mpya huanguka muda mfupi tu baada ya kuanzishwa kwa kukosa ufahamu wa masuala muhimu yanayoathiri biashara kabla ya kuwekeza, ikiwemo kuweka rekodi sahihi ili kuelewa wakati wa biashara inatengeneza faida au hasara na hatua madhubuti kuchukuliwa mapema.
We've trained over 30,000 people to start businesses. Over 80% have started businesses. And those that have not started businesses have been able to go and find jobs.
Na imenisaidia jinsi nilivyotoka prison. Imenisaidia sana kutoka kuanza biashara, najiendelesha kwa hiyo biashara, ndio inanisaidia hadi kwa watoto kuwalipia school fees.
Dream is to see Kenyans train other Kenyans to be able to fulfill their dreams of growing small businesses.
Wakulima wa parachichi katika kaunti ya Kisii wanalalamika kufuatia uharibifu